Ripoti hapa katika eneo hili la Kisongo kwenye nyumba ya matamko kwenye kanisa la Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie, ambapo siku hii ya leo ya Disemba 12, 2023 zimeripotiwa taarifa za kufariki kwa mtoto wake wa kwanza ambaye anafahamika kwa jina la Nick Davie. AyoTV pamoja na millardayo.com, baada ya kupata zile taarifa tumefika hapa na tumekuta ndugu jamaa na marafiki wamefika hapa kuomboleza msiba wa kijana huyo ambaye alikuwa ni producer kwa kipindi cha nyuma, alikuwa ni mtayarishaji wa muziki wa Bongo Flava, lakini baadaye pia alikuwa hapa kanisani akiwa anafanya shughuli mbalimbali za production kwenye mambo ya video. AyoTV pamoja na millardayo.com tumefika hapa kanisani na tumekutana na Mtume Nsekela Ntondolo ambaye huyu ni balozi wa Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie ambaye ametoa taarifa kuhusiana na kifo cha Nick Davie, lakini pia amesema taarifa zaidi kuhusiana na ratiba nzima ya mazishi na kile ambacho kitakachokuwa kinaendelea hapa kitatolewa taarifa.
Kwa majina ninaitwa Sekela, ni mtume na balozi wa Nabii Mkuu. Niko hapa kwa niaba ya baba yangu wa kiroho Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie kuwatangazia taarifa hizi za kifo cha mtoto wake wa kwanza Nick Davie ambacho kimetokea usiku wa kuamkia leo. Muda ni ilikuwa ni saa 8 na dakika 9. Tulipokea hizi taarifa kwa masikitiko makubwa sana sana sana, kwa sababu Nick Davie ni ndugu yetu katika Kristo, lakini amekuwa rafiki, amekuwa mtu mwema kwetu kwa kweli. Alikuwa na mnyenyekevu, ana heshima, na Nick Davie alikuwa ni mtu ambaye ana upendo mwingi. Kwa hiyo habari hizi tulipozipokea ule usiku, kwa kweli zilitutia majonzi makubwa sana. Kwa hiyo msiba unafanyikia hapa hapa katika nyumba hii ya matamko ambayo tunasema ni kanisani hapa Kisongo Arusha, Ngurumo ya Upako. Kwa hiyo tunafurahi kwamba tunaamini kuna watu watakuja kushirikiana pamoja na nasi katika kuomboleza msiba huu, na taarifa zingine kwa ajili ya mazishi tutazitangaza hapo baadaye. Tutatangaza siku gani mazishi yatafanyika na yatafanyika wapi. Kwa hiyo kwa sasa tunakusanyika hapa katika nyumba ya matamko hapa hapa kanisani.
Okay, mtu anaweza kajiuliza amefia wapi?
Amefia hospitali na sasa hivi tayari kashahifadhiwa. Ndio.
Hapa hapa Tanzania.
Hapa hapa Tanzania, Arusha hapa hapa. Ndio.
Pana AyoTV pamoja na millardayo.com tupo hapa pia na tutaendelea kukupa taarifa zaidi ya kile ambacho tutakachokuwa tumekipata kuhusiana na taarifa hii.